Tupo katika warsha hii leo kujaribu kutizama jinsi gani vyakula ambavyo vinatoka na maeneo ya majini, yani baharini na katika kwa mfano maziwa na mito mikubwa mikubwa. Ni namna gani ambavyo taifa letu tutaweza kufaidika na vyakula ambavyo vinatokana na vyanzo vya majini. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu tumejaliwa sisi kama Tanzania kuwa na vyanzo vingi sana vya maji. Tuna maziwa makubwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika. Katika maziwa makuu yaliyokuwa kwa Afrika, basi sisi tunayo mengi kuliko nchi nyingi za Afrika. Kwa hivyo tunayo hiyo tunu kama nchi. Kwa hivyo tunahisi kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunafaidika na hii tunu ambayo tumeipata na tunatumia hivi vyakula ambavyo tunaviita vya blue au blue foods ili kuweza kuongeza lishe ya watu wetu na sio tu kuvifanyia biashara na kuweza kuviuza katika nchi za nje. Kuna zao la mwani. Kwanza ni muhimu tukafahamu kwa Zanzibar ni zao la kimkakati kwa sababu linaajiri watu wengi sana, linaajiri wakulima wasiopungua 18,000 na katika hao 80% ni wanawake. Kwa hivyo pia tunaona hili ni zao la kimkakati kwa sababu vile vile linaweza kuwezesha wanawake kujiajiri na kuweza kupata kipato kwa ajili ya wao na familia zao kwa ujumla. Serikali ina mipango mingi kuhusiana na swala hili. Nafikiri hivi karibuni mlisikia kwamba serikali imeanzisha kampuni nzima ambayo inamilikiwa na serikali ya Zanzibar katika kuanzisha hii kampuni ambayo itakuwa inasimamia suala hili la ukuaji wa biashara ya mwani.
Tumekutana hapa wadau wa sekta mbalimbali binafsi pamoja na serikali kutoka wizara za uchumi wa bluu na uvuvi kutoka Zanzibar na pia wadau kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi upande wa bara. Na pia tuna taasisi za tafiti pande zote mbili. Tuna wadau wa wajasiriamali pamoja na wavuvi pande zote mbili, pamoja na sekta nyingine ambazo zinahusiana moja kwa moja kwenye masuala ya uvunaji, masuala ya chakula na lishe nchini. Na lengo letu ni katika kuhamasisha umuhimu wa vyakula vinavyotokana na baharini au kwenye maziwa na mito, kwani vyakula hivi vina nguvu zaidi na vina manufaa zaidi katika afya ya mwanadamu, sio tu katika kujenga akili, bali inaweza kuleta taifa lenye watu wenye uelewa wanaweza kujitegemea. Hivi vya baharini ni vyakula ambavyo kwa sisi tunaotoka sekta ya usimamizi wa mazingira ni vyakula ambavyo havina athari ya uzalishaji wake katika mazingira. Labda sisi ndo tuchafue yale mazingira, basi viumbe hivi ambavyo tunahitaji kuvitumia kama chakula basi vitakuwa vina athari. Ukiangalia rasilimali inayotumika katika upandaji au uvunaji wa rasilimali hizi ni mwepesi zaidi kulinganisha na kama ni kilimo cha kwenye ardhi au mifugo tunaoifuga. Sasa tunahamasisha kwamba chakula hiki ni chepesi kupata, lakini manufaa yake ni makubwa zaidi kuliko vyakula ambavyo tunavilima au tunafuga katika nchi kavu. Kwa hiyo tunakuja pia na mikakati mbalimbali ya kuwa na champions kwa kusema kwamba kuna rasilimali huku ya chakula ambayo ni nyeti na nzuri zaidi na nyepesi zaidi, ili kutoa ile azma, ile fikra za wananchi wanasema dagaa ni chakula cha wanyonge, si ndio? Kumbe chakula cha dagaa ndio chakula kikuu na chenye bei kali zaidi hata huko duniani. Kwa hiyo tunataka tubadilishe mwenendo wa watoto, walezi na sisi wenyewe kwamba hiki ni chakula, ni mali kwa ajili ya kulinda afya zetu na kuimarisha hata akili zetu zinakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunakuja na mkakati wa kutoa elimu kwa njia tofauti, kama tutatumia sanaa au vyombo vya habari nyewe wenyewe katika kutoa elimu. Tusitoe tu ile elimu ya kuhamasisha chakula ni muhimu, lakini tuonyeshe kwa mfano na vitendo kwamba chakula hiki ni muhimu na watoto wakipende, badala ya kukimbilia chipsi basi wakimbilie dagaa. Tunahakikisha sasa mwani unaolimwa ambao kwa asilimia kubwa sana huko upande wa Zanzibar, basi unakuwa na ule mnyororo wa thamani unaimarishwa zaidi, kwamba mwani ule unaweza ukatumia bidhaa mbalimbali kutengeneza sabuni, mafuta au lishe katika hilo. Kwa hiyo tuna champion zaidi kwamba wale wakulima wa mwani Sio tu kuiuza nje ya nchi, bali kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo tunazitumia kila siku kama jamii.
Na tukiangalia swala zima la chakula kinachotokana na maji, yani bahari, chakula cha blue tunasema aquatic food, aquatic blue food. Ni ukitizama zaidi kwenye sera yetu ya uvuvi ya mwaka 2015 ina malengo ya kusema kwamba Tanzania kuwe na chakula cha kutosha pamoja na lishe. Sasa namna gani chakula kinachotokana na maji na bahari pamoja na maji baridi kiwe cha kutosha na kiweze kusaidia jamii. Kwanza kabisa kuna mipango ambayo tunaiweka, kwa sababu ukiangalia mchango wa uvuvi katika kiwango cha chakula ambacho tunakula ni kilo 7.9, lakini malengo ya dunia au kiwango ambacho kinaliwa katika takwimu za dunia ni kilo 20, zaidi ya kilo 20. Kwa maana hiyo sasa ukiangalia hiyo unaona kwamba tuna gepu pale katikati. Sasa gepu linatokana na ambavyo uzalishaji wetu ulivyo. Tunazalisha kwa sasa hivi tuna tani 500,000, zaidi ya 500,000, lakini mahitaji ni zaidi ya milioni 1 ya ulaji wa samaki. Kwa hiyo hapo tuna gap ambayo inatakiwa tufanye mikakati ili kuweza kufikia yale malengo. Unaposaidia kusiwepo na upoteaji wa mazao ya uvuvi, unaongezea moja kwa moja ili kuweza ile gap ambayo ipo pale. La dryers hasa wakati wa mvua, na pia chanja bora ambazo wakati wa mvua wanaweza wakafunika mazao yao. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo serikali imekuwa ikifanya.
Ambao unaboresha nutrition ama lishe, food nutrition. Kwa hiyo kwa mambo ya uchumi wa blue, sio kuongeza kuvua samaki tu, lakini kuhakikisha kuwa samaki wanaovuliwa pia wanachangia katika mambo ya good nutrition. Okay. Mara nyingi tunavua samaki tukifanya biashara, lakini tukiwauza kule nje, lakini hapa kwetu hatufaidiki na wale samaki kama chakula. Kwa hiyo nutritionally we are poor but we produce good food kwa kizungu. Kwa hiyo sisi kwa utafiti tunafanya kazi na jamii pia. Kwa hiyo utafiti ambao tuna support sio ya wataalam peke yake, lakini tunafanya kitu ambacho kinaitwa community or participatory research, ambayo ni research ambayo inaunganishwa pamoja na elimu kutoka kwa jamii. Manake jamii wetu pale katika ukanda wa pwani zetu pia wana ile elimu kubwa ya bahari. Kwa hiyo tunaunganisha research pamoja na elimu kutoka kwa jamii, so local knowledge. So zote mpaka ziambatane pamoja. So but the most important thing ni kuhakikisha kuwa chakula ambayo tunaitoa katika bahari inachangia kikubwa katika mambo ya nutrition value.
Sasa.